Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Waligani mwanafamilia wa Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine na asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Na kushukuru kwa dhati sana wewe uliye subscribe YouTube channel yetu na ambaye bado huja subscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 2023, siku nyingine nzuri sana ambayo tunaanza safari ya kuendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni, na this time na kuletea taarifa kutoka kwenye page ya moja ya wanafamilia wa record label ya ALIKIBA, Kings Music Record. Mwaka 2023 tokeo umeanza na hadi hapa tulipofikia, ALIKIBA amefanya collaboration na mwanamke mmoja pekee ambaye ni mwanadada Keisha, ambaye aliachia albamu yake miezi 8 iliyopita, na moja ya collaboration ambayo inapatikana kwenye album ya Keisha ni ya King Kiba. Keisha amemshirikisha ALIKIBA, lakini ukiachana na King kufanya collaboration na Keisha mwaka 2023, sina kumbukumbu endapo kuna collaboration nyingine amefanya na mtoto wa kike ambaye imetoka mwaka huu wa 2023. Kupitia Instagram page ya mwanafamilia wa Kings Music atambulikaye kama Kapasta Pharrell, ameshare video akiwa studio na mwanadada ABIGAIL CHAMS. Baada ya kuiposti hiyo video clip kwenye Insta story, alimtaga ABIGAIL CHAMS kisha akaandika recording session. Hivyo ndivyo alivyoandika Kapasta Pharrell kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka ni kujuze kwanza kuhusu hii video ya ABIGAIL CHAMS na Kapasta Studio. Jambo la kwanza ni kwamba hizi studio ambazo unamuona ABIGAIL CHAMS yuko ndani anaingiza vocal ni studio za Kings Music Record. Ndio maana ukiangalia vizuri hapa utaona nyuma ya ABIGAIL CHAMS kule ukutani kuna picha za wasanii wa Kings Music Record. So it means kwamba ABIGAIL CHAMS alikuwa Mikocheni pale headquarters za Kings Music kwenye studio za ALIKIBA na anaingiza vocal. Lakini pili ni kwamba ABIGAIL CHAMS alikuwa ameambatana na meneja wake ambaye ni mamake mzazi. Kama ukitazama vizuri video hii nadhani unamuona Maza akiwa ametulia pale kwenye kiti akiwa anaangalia the way mtoto wake anavyozidi kufocus na kazi. Hilo ni jambo la pili. Jambo lingine ni producers ambao wameonekana kwenye video hii. Video inaonyesha producer wawili, mmoja ni yule ambaye amekaa kwenye kiti hapo akiendelea kurekodi sauti ya ABIGAIL CHAMS, lakini mwingine ni Haba Process, producer wa Bad Nation ambaye amehusika kwenye project nyingi kwelikweli za wasanii wa Kings Music kwa mwaka huu wa 2023. So endapo nitazama vizuri kwa ukaribu sana hii video, nadhani unamuona Haba Process akiwa amekaa pembezoni mwa mama mzazi wa ABIGAIL CHAMS, huku mwingine akiendelea kurekodi sauti ya Abigail. So it means kwamba hii project watahusika producer zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kuona kwenye final itakuwaje, lakini hivyo ndivyo video inavyoonyesha kutoka huko kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanafamilia huyu Kapasta Pharrell. So jambo la kwanza ni hilo kwamba studio ni za Kings Music. Jambo la pili ni kwamba Abigail ameambatana na mamake mzazi ambaye ni meneja wake. It means kwamba hili jambo liko serious kwelikweli, eh? Sio jambo la mchezo mchezo. Lakini pia jambo la tatu ni hilo kwamba producers wawili, na jambo la nne ni kwamba hajafahamika msanii gani wa Kings Music ambaye ameshirikiana na ABIGAIL CHAMS katika hii project ambayo inaendelea kusukwa pale Kings Music Record. Siku ya jana Jumapili, ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, aliandika wengi wanayaimbia ila kuna namna ambavyo anavyoyaimbia mtoto wa Mama K. Ha, can't wait, muwe na Jumapili njema. Akamaliza na hashtag King Kiba. Ukiangalia kwenye comment, msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC Hashim Ibwe alienda kuweka comment pale akaandika umeanza kutoa siri za kambi. Sasa ukiangalia pia kwenye hii video vizuri, kuna mtu ambaye anaonekana hapa akiwa amekaa ambaye watu wanamfananisha na huyo msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC Hashim Ibwe. Mimi sina uhakika if ni yeye kwa sababu amekaa kama mkao fulani hivi ambao kumtambua ni ngumu sana, lakini kidesign ukiangalia kwa ukaribu unahisi kwamba ni yeye Hashim Ibwe. So nataka nisome baadhi ya comment ambazo zimewekwa na wadau kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushare hii video, watu wengine wakijaribu kutoa maoni yao au wakijaribu kutabiri hii collab inayokuja ambayo ABIGAIL CHAMS anaingiza vocal ni Abigail na msanii gani wa Kings Music Record. Kuna huyu anaitwa Ngozi Faith Kitchen anasema nakubali sana Kings Music Record, akili kubwa inatumika. Mtoto alitolewa na Mario, King kamvuta ili waweze kufunga mwaka. Hili hapa ndo dude ambalo nilikuwa nalifikiria na kwa kweli limetokea. Huyo mtoto wa ABIGAIL CHAMS mimi nampenda na namtafuta, ipo siku moja naamini atajua hisia zangu. Lakini tukiachana na hilo, nimefurahi sana kukutana favorite wawili wa kwangu, kwa sababu kwa Bongo Flava upande wa wanaume nampenda sana King Kiba, na kwa upande wa wanawake newcomer huyu mwanadada ABIGAIL CHAMS kwa kweli anaushika moyo wangu. Kuna huyu anasema anaitwa Derico, yameandika huu wimbo ni moto sana. Mimi naamini hii collaboration ni ya ABIGAIL CHAMS na Tommy Flavour. ABIGAIL CHAMS hawezi kufanya kazi na ALIKIBA, haiwezi kawa nzuri kama akifanya kazi na Tommy Flavour, na naamini Kings Music ni magenius. Kwa hiyo wameona mtoto anavyofanya poa na nyimbo zake zilizotoka hivi karibuni zilivyo trendi, so ameona ni vizuri aweze kumtumia, ni vyema zaidi, na mimi na appreciate. Jay White ameandika nimekubali sana hii akili ambayo ALIKIBA ameitumia kwenye mwaka huu wa 2023. Baada ya mtoto kuzinguliwa na Badi, ya ameona aweze kumpoza machungu, amemchukua na kuamua kufanya naye bang la kufungia mwaka. Na sasa nimepata mwangaza wa tarehe 8 na tarehe 20, ni kipi kinakwenda kutokea? Kwa kweli ALIKIBA umejua kutufurahisha sisi mashabiki zako, na naamini kwa hichi utakachokifanya basi Mungu atazidi kukubariki zaidi na zaidi ili 2024 iwe yenye baraka zaidi. Kuna anaitwa Anthony anasema hii ni biggest kweli kweli. Huyu anaitwa MC Cute anasema kwa kweli Kings Music yakiendelea hivi hivi basi naamini wale wengine wataendelea kujibizana kwa upande wa tuzo, lakini kwa mziki mzuri hawatokuja waiguse record label kwa sababu mziki unafanywa pure bongo flavor. Na kuamini ALIKIBA, naamini huyu mtoto kama CK Tuga ni Tommy Flavour, na kama sio Tommy basi naamini umesimama naye mfalme mwenyewe. Yola Biola anasema na ukubali sana huu muziki wa sasa kutoka Kings Music Record. Hongereni sana Tommy Flavour na Abby Chams, all the best. Amemalizia hivyo. Lakini kuna Idi Sonata anasema kumbe ALIKIBA anatuzungusha kutuandikia mambo ya Kirumi msanii mwenyewe, kumbe ABIGAIL CHAMS, ila hongereni, lakini mimi sipendi afanye kazi na ALIKIBA, napenda afanye na Tommy, watawezana sana, na sio tu kufanya kazi, ikiwezekana Tommy ambebe kwelikweli ahamie nyumbani. Hiyo ni comment nyingine. Kuna yule anaitwa Chris Krasmini anasema na nilivyojua tu ALIKIBA alivyotangaza zile tarehe nilijua tu kwamba atakuwa anafanya collab na msanii fulani wa kike ambaye ni upcoming artist. Kuna huyu hapa ambaye anatoa lawama anaitwa Sawizi anasema kwa nini ALIKIBA anakaa kufanya collaboration na vitoto vya namna hii? Hii itaisha lini? Sisi tunataka afanye collab na kina Times, yeye anakuja kufanya collab na huyu. Mimi sitaki hata kusikia na sitoiangalia. Comment ni nyingi sana za watu wakitoa maoni yao juu ya hichi ambacho Kings Music Record wamekiposti, na sio Kings Music, ni moja kati ya wanafamilia wa Kings Music. Una lipi la kuniambia? Niambie maoni yako kupitia sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.